Kuna habari gani?
Bwana, kuna habari gani? Tunaenda Bolivia leo katika mji mmoja unaitwa Santa Cruz.
Ehe.
Huko kuna tukio la aina yake ambalo limetokea la bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Sebastian Marset. Huyu bwana Sebastian Marset yeye ni mmoja wa watu ambao wanatafutwa sasa hivi tunavyozungumza, na anatafutwa kwa sababu amekuwa akijihusisha na uuzaji wa dawa za kulevya.
Mm.
Yes, na usambazaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo huyu bwana yuko wanted Paraguay, yuko wanted Uruguay, yuko wanted Bolivia, yuko wanted Colombia, yuko wanted Marekani.
Huku kwetu sio wanted. Anaweza akaja huku.
Wow. Sasa tukashirikiana nawe nani tukamdipoti. Unaona bwana, sasa kitu ambacho amekifanya cha tofauti, huyu bwana Jumamosi walikwenda kwa nia ya kutaka kwenda kumkamata nyumbani kwake hapo Santa Cruz, na polisi wali raid maeneo kama 8 kwa wakati mmoja, ya maeneo ambayo yanaaminika huyu bwana huwa anatembea sana.
Mm.
Na kilichotokea, wale polisi ama ile timu ile iliyokwenda kutaka kumkamata ilishambuliwa vibaya sana na wakafanikiwa kuondoka na mmoja wa polisi. Tunavyozungumza huyu bwana amefanikiwa kutoroka kwenye nyumba yake hiyo ya Santa Cruz, akiwepo yeye, mke wake na watoto wake pamoja na walinzi wake, akiondoka na polisi mmoja ambaye ndio ilikuwa ile squad waliotumwa kwenda kumchukua.
Mhm.
Na baada ya kutoka Bolivia sasa huyu bwana amefanya kituko cha aina yake. Amejirekodi video kama polisi walivyojirekodi mwanzo wakati wana issue warrant ya kumtafuta huyu bwana.
Wanted.
Kama huyu bwana yuko wanted. Sasa naye akajirekodi hivyo hivyo na akawashukuru jeshi la polisi kule Bolivia kwa kumpa kama heads up au kwa kumshtua kwamba
Mhm.
Kwa kumwalert.
bwana, kwa kumwalert kwamba bwana tutakutafuta.
We unatafutwa huku.
Yeye anadai kwamba mkuu wa masuala ya upelelezi wa dawa za kulevya pale Bolivia kama vile alimsanua kupitia meseji zake na hilo tangazo lake ambalo alikuwa amelitoa.
Tangazo. Wakati huo yeye alikuwa hajui kama anatafutwa.
Kwa kumbe sometimes polisi ni vizuri kumsuspect mtu bila kutangaza.
Kimya kimya. Yani kumkimbiza mwizi kimya kimya saa nyingine ina faida.
Ni kama jeshi la polisi wanavyosema tunaanza operation maalum ya kutafuta silaha mlizokaa nazo. Kumbe itakuwa wafanye, watu wanaenda kuzificha.
Sasa watu wanaenda kuzificha. Sasa huyu bwana nimekwambia yuko wanted nchi 6 Na inaaminika tu kwamba yuko nje ya Bolivia.
Mm.
Watu wanadhani kwamba pengine atakuwa amerudi nyumbani kwake Uruguay kwa sababu kule ana genge lake linaitwa PCU. Sasa tusubiri tujue kama je atakamatwa au ataendelea tena kujirekodi na kuwatumia video polisi.
Za shukrani.
Mimi naona atakamatwa.
Za shukrani.
Atakamatwa.
Jioni ya leo.